Bondia Adam Azim anatarajiwa kuendelea kupanda katika mchezo wa masumbwi mnamo mwaka 2023. Katika muda wa miezi 12 iliyopita, Adam Azim amepigana ngumi mara 5 na kushinda mapambano hayo yote ndani ya muda huo. Na hivi majuzi Azim aliibuka kidedea katika ushindi wa haraka katika pambano lake dhidi ya bondia Ryan Charlton. Kumbuka huyu bondia Adam Azim yuko katika kampuni moja na bondia Liam Smith inaongozwa na mkurugenzi mtendaji Benjamin Shalom au Ben Shalom, promota huyu ambaye ndiye aliandaa pambano kati ya bondia Liam Smith pamoja na Hassan Mwakinyo, pambano lililofanyika tarehe 3 Septemba mwaka 2023. Kwa hiyo katika kampuni hiyo ya Boxer iliyo chini ya Ben Shalom ina matumaini kwamba mwaka ujao Azim atafanya vizuri zaidi katika kitengo chake. Na yeye mwenyewe Azim amezungumza na Sky Sport na anasema, tutaona kile ambacho timu yangu itaniwekea mwaka ujao. Bila shaka kutakuwa na mapambano mengi na ninaamini nitashinda mataji hayo yote. Bondia huyo bado ana miaka 20 tu, na anasema kwamba role model wake ama shujaa wake ni Amir Khan na anataka kuwa bingwa wa dunia akiwa na umri wa miaka 22. Khan yeye mwenyewe ni shabiki mkubwa wa Azim na amekuwa akishiriki kwa kumpa ushauri nyota huyo ambaye anachipukia. Na Azim anasema, Amir Khan amefungua njia kwangu, ni bondia mzuri sana. Aliniambia alichokifanya mazoezini, ananiambia aina mbalimbali ya vitu vya kufanya mazoezini, na alikuwa ananipa vitu ambavyo yeye alikuwa anavifanya akiwa mdogo. Yeye ni mzoefu, amekuwa katika mapambano mengi ya ngumi makubwa, ananipa ushauri kila wakati katika kazi yangu. Mdau wa masuala ya ngumi John Nelson anasema kwamba Azim anaweza kuwa nyota hapo baadaye. Kama ningepewa nafasi ya kusimamia bondia yeyote, basi atakuwa Adamu Azim, alisema Nelson. Akaendelea kwa kusema kwamba inawezekana bondia huyu anaweza kuwa nyota hapo baadaye. Nimeona hapo awali na sio mara nyingi anatokea mtu kama yeye. Ana kipaji cha hali ya juu, ana kasi na taaluma na bado ana nafasi ya kukua, alisema mdau huyo wa ngumi. Kwa hiyo ndio hivyo, watu wanamtabulia makubwa kwa mwaka ujao bondia huyu Adam Azim ambaye yuko chini ya kampuni ya Boxer, kampuni inayosimamiwa na Ben Shalom ambayo pia inamsimamia bondia Liam Smith ambaye alipigana na bondia Hassan Mwakinyo Septemba 3 mwaka 2022, ambapo Hassan Mwakinyo alipoteza katika pambano hilo. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1newstz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1newstz.